Nye mafundi wa kuganga si oh, nakupa stahili, hakupi unachotaka, tomana nimelidhia na kukabidhi mtima, naridhi kifungu mbili, kukosa na kupata, yananivumilia hata nikiwa si ndo maana ananiganda ganda kama kupe, ananiganda ananiganda ganda kama kupe.
Kama we ni moja kati ya watu walio miss zaidi miondoko ama sound za Konde Boy, Jeshi, Harmonize, get to know time ile ya kusubiri basi imekwisha. The long wait is over, na rasmi msanii Harmonize ameweza kutambulisha ama kutoa tarehe rasmi atakayoachia album yake ambayo tuliisikia kwa muda mrefu sana inayofahamika kama High School the Album. Ni moja kati ya album ambazo alizitease mapema sana, na right now ameweza kutamka tarehe rasmi, na mwezi unaofuata basi wa 11 tarehe ya 5 huenda Tanzania ikasimama kushuhudia album nyingine kutoka kwa Harmonize mara baada ya kutoa album yake ya kwanza na ya kihistoria kabisa inayofahamika kama The Afro East Album, moja kati ya album bora sana kupata kutokea Bongo Tanzania. So tunakuja kupata album nyingine ya High School the Album ambayo inatabiriwa makubwa sana kutokana na uwezo mkubwa wa Harmonize katika uchoraji na vitu kaa hizo. Tunafahamu kwamba Afro East Album ilikuja na ngoma kali kama vile Bedroom, Fall in Love, Never Give Up na ngoma kali nyingine ambazo zimo mule ndani. Nafahamu wafuatiliaji wazuri wa muziki wa Harmonize wanaelewa kile ambacho nakuwa nakizungumzia pia. So High School the Album inatarajiwa kutoka tarehe hapo, na teaser yake ameweza kuposti, na ukitazama vizuri hii teaser utafahamu kwamba ilitengenezwa kipindi ambacho Harmonize anafanya video ya ushamba maybe, kwa sababu ukitazama hii location ni location ambayo inaonekana katika video pia ya ushamba ilionekana hii kama library, alafu kwenye video pia ilionekana akiwa na dancers wale wa kike na vitu kaa hizo. So inaaminika kuwa alitengeneza kipindi ambacho anatengeneza video ya ushamba, na hii teaser imeshutiwa na Bwana Jabu Jabulanti bana, videographer pekee ambaye anaonekana kwenye ngoma za msanii wake. Lakini pia imekuwa directed by JKJS. Huyu jamaa tujamfahamu vizuri, lakini anaonekana ni mtu wa karibu na familia hii ya Konde Gang. So get yourself ready kuweza kupokea album mpya ya Harmonize, The High School Album, ambayo inatoka tarehe 5 ya mwezi wa 11 mwaka 2021. Hatujui kama utafanyika uzinduzi kama uliofanyika Mlimani City na kusimamisha nchi kumweka rais mstaafu wa awamu ya 4 Dr. Jakaya Mrisho Kikwete mpaka saa 8 za usiku akishuhudia ngoma juu ya ngoma, akishuhudia stage inavyobadilika na surprises kibao. So I can't wait kuona hii inayokuja The High School Album inaweza ikafanyika katika mtindo gani. Hii inaonyesha jinsi gani ambavyo Harmonize hana swala dogo. That's why kunakuwa na zile za kuwaza itakuwaje. Maoni yakoje kuhusiana na teaser hii? Acha nipite na comments baadhi kuhusiana na Watanzania mara baada ya kuona teaser ya Harmonize akitaja tarehe rasmi ambayo huenda ikawa ndio tarehe husika ya kuachia album yake ya High School the Album. So DC wa Instagram Mwijaku alikuja akasema wanyoshe, wanyoshe, si walitaka nyimbo sasa, akacheka alafu anasema wanyoshe pumbavu zao, hoi bin Tabani, proud of you, akamtarget Harmonize. Lakini kuna jamaa anaitwa mfunguaji kodi, yeye akasema kwamba hakunaga mwalimu anayenyoa hivi, lakini according to the ethics kwa sasa hata suspender hawavai, kwa hiyo hauna reality hapo. Anyway, sijajua ni teacher wa nini, wenyewe walimu nisaidieni kwa kutumia miongozo ya education psychology, philosophy of education, curriculum in teaching, education foundation na kadhalika. Hizi ni comments. H Baba amedai kwamba unafanya watu watukabe mtaani, wamezidi, wamepanic, vurugu tu, nyimbo zao mbaya. Akamaliza hivyo. Lakini pia Wema Sepetu 2020 akaja akasema Wamarekani wanajionea vituko, mwingine akasema jeshi, mwingine akasema kwamba teacher Konde, huyu anaitwa Florida Francis tu. Lakini pia comments kama tatu hivi za mwisho, huyu jamaa anasema mwalimu kama mwalimu tena, mji lazima uchemke huu, anaitwa Peter 77 au vipi? Lakini pia Osea Malengo yakadai kwamba teacher moja tu hapa Tanzania. So haya ni baadhi ya maoni kwenye post ya Harmonize akitease kuhusiana na ujio wa album yake, of course High School the Album, ambayo ametaja tarehe ya 5 ya mwezi wa 11 mwaka 2021. Huenda Tukashuhudia mazishi ama tukashuhudia ile album iliyosubiriwa kwa hamu pia, japokuwa skendo kitaani na maneno ilikuwa ni kwamba wanategeana. Diamond anadai album ilikuwa tayari na iko tayari lakini hatoi. Huyu anasema iko tayari lakini hatoi. Harmonize yuko kwenye maandalizi ya album ya tatu mbali na hii High School the album. So watu walikuwa wanaamini kwamba hawa watu wanategeana na vitu kaa hizo. Mara pap King bana akaona sio kesi, wakati mnategeana mimi nashusha kitu, only one king hii hapa. So I can't wait kuweza kuona album ya Harmonize Konde Boy Jeshi na tuweze kujua inakuwaje. Niambie ni ngoma gani ambayo naikubali sana kwenye album iliyopita ya Harmonize Konde Boy Jeshi, of course Afro East album, acha jina hapo la ngoma Simba akatueleza pia, lakini kwa za ndani zinasema album hii kuna ngoma mbili ambazo tayari zishatoka ama vionjo vishaachiwa. Kuna ngoma ambayo nasikika Harmonize akipiga slang fulani hivi yai fulani la kwenda, alafu kuna ngoma nyingine aliyoposti kama kionjo ambayo inafahamika kama Dunia pia, ambayo tulikuletea uchambuzi wake. So huenda inaaminika hizi ndo ngoma pekee ambazo utapata pia kuzisikia katika High School the album. Let's wait and see kuweza kusikia na kushuhudia historia nyingine katika muziki wa Bongo Flava kupitia High School the album chini ya Konde Boy Harmonize Jeshi, CEO himself wa Konde Music Worldwide. So hivyo ndivyo ilivyo. Pia acha maoni yako hapo chini, usisahau pia kutufuata Instagram @MwendoKasiTV, bila kusahau Facebook @MwendoKasiMedia. Mimi naitwa Kide the Best, KIDE the best. It is what it is. I'm out here.
Mwenye tabasamu kama lile, nimpende anipende, awe wangu mai Jinjo. Nilipokuona ulikuwa kwenye dansi, nikaona niku amo amo amo, njoo njoo njoo, bouncer usiende mbali na hizo hela, hebu leta hapa hapa hapa, tuchukue mafuta, tusete matatizo. Sisi hatuna hela, tuna wake, tuna watoto, alafu mnaelewa kila kitu, ndio maana tunatukanana kila siku. Nimekuja kufanya kazi hapa, sijakuja kwa Anjella tu. Nilipokuona ulikuwa kwenye dancing, subiri, mabu mabu mabu, la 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 la, mabu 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 mabu, la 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 la, mabu. Hawapendi kuniona na wewe, eti nimekaa nimechuna wewe, wanatamani niwe nimekwisha. La la la. Nye mafundi wa kuganga si oh, nakupa stahili, hakupi unachotaka, ndio maana nimeridhia na kukabidhi mtima, naridhi kifungu mbili, kukosa na kupata, yananivumilia hata nikiwa si ndo maana ananiganda ganda kama kupe, ananiganda ananiganda ganda kama kupe,